Iyyaka an taqula fi lmasalati laysa laka imam, jikinge usiseme masala huna imam. Huu ndo ugomvi wa wana wa sunna na watu wa bid'a. Wana wa sunna wakiona kitu mtume hakukifanya, maswahaba wakukifanya, wanafunzi maswahaba wakukifanya, zile karne tatu bora hakikufanyika, kikifanyika baada ya hapo hawakubali. Watu wenye kupenda bid'a nzuri wanasema bana, hata kama wakufanya, sisi tunafanya ni bid'a nzuri. Hapo ndo pako kiini cha mgogoro. Na wewe unaona kama haki iko pamoja na mwenye kuthibitisha bid'a zote kama ni dhaifu, ni mbaya, kwa sababu Mtume alisema wazi wazi, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotofu. Mimi Mtume asema kila, acha wewe uje kusema pako baadhi ni nzuri. Hii ni ajabu sana. Wako ulama zallat aqdamuhum fi hadha, miguu yao imeteleza katika mambo kama haya. Allah anawasamehe kwa sababu walikuwa kuna nia nzuri, lakini hawakupatia maskini. Akiwepo Imamu Nawawi, hii bida Imamu Nawawi ameipasisha kwa naifanya Sheikh Ibn Hajar ameipasisha. So mbidiishe Imamu Nawawi, na vijana wako na haraka sana. Ibn Hajar simbidiishe. Na hata ulama wa leo ambao kuna wakati wanateleza kwenye baadhi ya bidaa, sio wabidiishe, wape udhuru Sheikh. Wallahi watu wa Uislamu, hizi ni katika dalili ziko wazi sana kutofanya haraka kubidiishana, lakini mbona watu wasikii? Bal hiya fitna walakin aktharahum la ya'lamun, ni fitna lakini watu wengi hawajui. Tuishie darasa la leo hapo, kukaribisha maswali yenu, karibuni.